Cha msingi tu wasiweke chuki, kwa sababu wao wanatupiga, ila tukiwapiga wao wanatujengea nini? Chuki.
Chuki.
Hicho ni kitu ambacho mimi kwangu mimi sikubaliani nacho. Ukweli usemwe. Young Africans yuko kwenye kundi Israeli mtoa roho, ni kundi gumu.
Kabwe, mnyama Simba unamtazamia vipi?
Mnyama Simba yuko kati kwa kati, 50-50. Kundi lake sio gumu sana, sio rahisi sana. Sibila vizuri. Wapinzani wagumu ni Petro de Luanda na Esperance de Tunis. Huo ndio ukweli.
Sawa.
Umeona Petro de Luanda mechi ya hapa sio mechi rahisi kwa Simba Sports Club.
Na ndio anaanza nayo. Na nimeona andiko la Ahmed mapema hii leo.
Of course. Sio mechi rahisi, sio mechi rahisi. Nimewafuatilia Petro de Luanda kwa muda mrefu sana. Hapo katikati kiukweli hapo walikuwa wameyumba.
Sawa.
Ila hivi sasa wanaonekana kurudi. Umeona wana Brazil wazuri sana. Kuna mshambuliaji wao mmoja anaitwa Thiago Reis ambaye ana goals 4 mpaka hivi sasa kwenye mechi 4 za CAF Champions League ambazo hizo wamefuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Mmoja kati ya washambuliaji wazuri sana kutoka Brazil. Lakini kama unamkumbuka João Paciência aliwahi kuja hapa na Bravos de Marquis.
Sahihi.
Mmoja kati ya washambuliaji mdogo wake Nandi Mabululu.
Mabululu.
Mmoja kati ya washambuliaji wazuri sana. Bwana yule mwamba ana pengo hivi, anapenda kupaka bleach, anaitwa Gilberto, fundi mmoja hivi. Ana udambudamu sana. Afu kuna mwamba mmoja kutoka Honduras, umeona anaitwa Jonathan Toro, jezi namba 8, fundi ana udambudamu sana. So sio timu ya kubeza, ni timu ambayo kiuhalisia kama Simba hawakujipanga inaweza likawakuta jambo hapa ikawa ni aibu.
Sahihi.
Ahmed Ally kahamasisha watu hawaingii bure, watu wanaingia kwa fedha, mwisho wa siku watu wakaondoka pale na aibu pale Benjamin Mkapa. Sio vizuri.
Sahihi.
Lakini kwa maana ya daraja, ni daraja ambalo hawatofautiani na Simba. Yaani klasi ya Simba na klasi ya Petro de Luanda hawatofautiani. Ni daraja ambalo Simba akijipanga vizuri, akijiandaa vizuri, akiandaa, akifanya maandalizi yake vizuri, trust me, Simba anamfunga vizuri hapa Petro de Luanda.
Sahihi.
Lakini kama hakujipanga vizuri, Simba Sports Club anaweza akapoteza. Tofauti kabisa na kundi la Yanga, tukiwa wa kweli kabisa. Kundi la Simba yeye ana advantage ya kupita, na tena kama Simba akifanikiwa kuchukua alama zote 9 hapa, obviously ni rahisi kabisa, kwa sababu anaweza kaenda akachukua alama moja hata kwa Stade Malien, akaenda akajipapatua akachukua hata alama moja kwa Petro de Luanda, kwa sababu Petro de Luanda naye sio hivyo sasa, sio yani tishio hivyo kama Waarabu.
Sahihi.
Ukweli usemwe, Afrika hakuna timu tishio kama timu kutoka kaskazini mwa bara la Afrika upande wa UNAF ambapo ni Waarabu. Kaka, wewe jamaa wanatisha. Wewe jamaa wanatisha. Hata Simba Sports Club kwa Esperance de Tunis na wao inabidi wafanye kazi ya ziada.
Sahihi.
Sio vizuri, eh? Yaani Esperance angekuwa popote pale kwenye kundi lolote lile, bado Esperance de Tunis alikuwa na uwezo wa kupita.
Dimitar Pantev anaonekana mazoezini na yeye akicheza boli.
Kocha wa boli yule, mimi si ndio kuambia hapo watu, nikamwambia bwana.